Moja kati ya picha ambayo ilionekana sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Mbwana Ally Samatta akiwa yuko na assistant coach wa klabu ya Aston Villa John Terry, picha ambayo inasambaa sana sasa hivi na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inapostiwa sana. Sasa hiyo sio story ambayo nataka kukwambia. Story ambayo nataka kukwambia ni kuhusiana na nahodha huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta. Kulikuwa kuna stories kwamba huenda akaondoka Aston Villa na kwenda kusaini klabu ya Fenerbahce kutokea nchini Uturuki. Kipindi kile ligi ilikuwa haijamalizika bado ya EPL, huku Aston Villa wakiwapo katika nafasi mbaya kuweza kushuka daraja, lakini baadaye waliweza kujitutumua bwana kweli kweli. Tukashuhudia mchezo wa mwisho kati ya Aston Villa dhidi ya West Ham United uliweza kuwavusha wao baada ya kupata sare ya bao 1-1 na kusalia EPL. Watu wengi sana wanaonekana kufurahia bwana, hususan wa Tanzania, kwa sababu wasingependa kumuona Samatta akiwa anacheza Championship. Sio kitu kizuri, kwa sababu ni ndoto pia na ni mchezaji wa kwanza kucheza katika ligi ya EPL. Ni heshima pia kwa Watanzania. Sasa story ni kwamba kwa mujibu wa ripoti kutokea Daily Mail, inadaiwa ya kwamba huenda Mbwana Samatta akaondoka klabu ya Aston Villa kabla hata ya usajili mkubwa wa sasa hivi majira haya ya kiangazi haujafungwa Oktoba 4. Na hizi stories zimekuja baada ya Aston Villa kumnasa mshambuliaji kutokea Brentford kwa gharama ya paundi milioni 33, namzungumzia Ollie Watkins. Kwa hiyo imeonekana kama kutakuwa kuna changamoto ya striker hapa kukoseshana namba. Kwa hiyo ikaripotiwa kwamba Aston Villa huenda Mbwana Samatta akaondoka klabuni hapo, kwa sababu pia katika majina ya wachezaji ambao wameorodheshwa kuondoka klabuni hapo, Mbwana Samatta inadaiwa kwa jina lake pia lipo hapo kwa wachezaji ambao huenda wakaondoka. Lakini pia ripoti kutokea nchini Uturuki zinadaiwa ya kwamba klabu ya Besiktas ipo mbioni kuwania saini ya Mbwana Ally Samatta kabla ya Oktoba 4 dirisha la usajili halijafungwa katika ligi kuu soka Uingereza. Je, Samatta ataondoka EPL akiwa amecheza miezi 8 tu tangu alipotokea klabu ya KRC Genk kwa usajili wa paundi milioni 8.5, huku klabu ya Besiktas wao wakionyesha nia ya kutaka kuwania saini ya Mbwana Samatta. Komenti yako ni muhimu sana mwanamichezo kwenye hili. Lakini pia tukiachana na Mbwana Samatta, Gareth Bale bwana, kulikuwa kuna stories za kwamba klabu kutokea China huko Chinese Super League walitaka kuwania saini ya Mbwana ya Gareth Bale, sorry, lakini Gareth Bale alikataa ofa hiyo, na angekubali angekuwa ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote duniani katika historia ya soka, lakini Bale alikataa ofa hiyo. Sasa klabu ya Real Madrid inasema kwamba ipo tayari kulipa nusu ya mshahara wa Gareth Bale ili aweze kusaidiwa Bale kuondoka hapo, huku pia klabu kama Manchester United, Tottenham Hotspur zikiwa ni klabu tajwa ambazo zinadaiwa ya kwamba zinataka kuwania saini ya raia huyu kutokea Wales. Madrid wana historia ya kwamba wakishamtumia mchezaji kuna kipindi kikifika basi wanakuwa kama hawamuhitaji. Kwa Raul Gonzalez ilishawahi kutokea hivyo kwa sababu walitaka kuongezwa mshahara, lakini Madrid walikataa. Hata kwa Cristiano Ronaldo pia ripoti zilidaiwa ya kwamba Ronaldo alitaka aongezewe mtonyo kidogo, sasa Madrid wakakataa na akaamua kusaini Juventus. Hata kwa Bale pia tunaona stori hizi zikiwa zinaendelea. Je, Madrid wanaonekana sio watu wazuri kwenye kuwatumia wachezaji, wakishapata mafanikio basi wanakuwa wanakusahau kabisa. Lakini pia story nyingine ni kuhusiana na Joshua King kutokea AFC Bournemouth. Klabu ya Aston Villa pia inataka kumsajili huyu kijana, yani striker pia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine hapa pia kwa Mbwana Ally Samatta. Edouard Mendy, kipa kutokea klabu ya Stade Rennais nchini Ufaransa, naye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Chelsea. Changamoto nyingine hii ambayo pia inaenda kumkabili Kepa Arrizabalaga pamoja na Willy Caballero raia wa Argentina. Hawa ni magolikipa wa Chelsea, lakini pia Edouard Mendy ndiyo ongezeko jipya ambalo linatarajiwa kusainiwa hivi punde baada ya rais wa klabu ya Stade Rennais ambaye anafahamika kwa jina la Nicolas Holveck amethibitisha taarifa hizo kwamba huenda huyu kipa Nicolas Mendy raia wa Senegali mwenye umri wa miaka 28 akatua klabu ya Chelsea. Tetesi za soka hizo mwanamichezo, lakini tubaki kwa Mbwana Samatta. Wewe ungekuwa Mtanzania ambaye unachezea Aston Villa na umeweka rekodi tofauti tofauti kwa miezi 8 tu, je, unamshauri Samatta aondoke au endelee kusalia Aston Villa kwa ajili ya changamoto zaidi? Mimi naitwa Eid Mula, comment yako ni muhimu sana. Asante sana kwa Ucheza Pesa. Subscribe kama bado, uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out here.